Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Muislam. Leo hii nataka tukumbushane kuhusiana na swala zima la kufuturishana. Unajua sote tunafunga ndio, lakini ikifika wakati wa kufuturu watu wanakuwa tofauti. Kuna wale ambao wengine hata wanakosa kile ambacho ni cha kufuturu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ambayo imepokewa na An Zaid bin Khalid radhiallahu anhu akisema kwamba man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yankusu min ajri saimi shay'a, yani yule ambaye atamfuturisha mwenzake aliyefunga ama mtu aliyefunga atakuwa na ujira kama wa yule ambaye amefunga, yani bila kupunguza chochote kwa yule ambaye anafuturishwa. Yani mfano mimi nimeweza kufuturishwa, yule aliyenifuturisha atapata ujira kama wangu ambaye nimefunga, na yeye amefunga atapata wake wa kufunga, alafu atapata na ule wa kunifuturisha ambao itakuwa ni mara mbili tuseme ya mimi. Kwa hivyo ukimfuturisha mwenzako unakuwa na faida zaidi. Jaalia umefuturisha watu 10, utakuwa unapata thawabu za kila mmoja kati ya wale 10. Na ndio moja ya mambo ambayo yamesisitizwa. Tunajua kwetu kumekuwa na tamaduni tu ambazo tuliziweka wenyewe. Leo utapewa kisahani mpelekee mamake Ali pale jiranini, kesho utapewa kisahani mpelekee mamake nani. Angalau wewe ukipeleka na wewe unapewa, mnakuwa mnajenga ule undugu. Ndio nikakwambia kwamba maisha haya ambayo tunaishi ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan kama Waislamu ndio maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi kila siku. Sio kwamba Ramadhani tu ndio jirani ana shida. Kila siku anazo zile shida. Mjulie kila siku. Ramadhani imeisha, umepika siku moja na wewe mpelekee tu, mwambie nilikuwa nimeandaa angalau na wewe jirani yangu pia uweze kupata. Ndio undugu, ndio ujamaa unajengeka vile. Sio majirani wa kutukanana kila siku na kutupiana maneno na kuchambana tu kwetu Uswahilini. Lakini yote 9 10 kufuturishana. Alafu pia wakati unafuturisha tuangalie futari ule unayemfuturisha, tuangalie watu ambao hawana uwezo wa kufuturu. Sio unaandaa futari wewe umealika magavana tu na wabunge, watu ambao kwao vyakula havina hata kazi, ama wengine hata wamekatazwa vyakula fulani labda kula kutokana na hali zao za kiafya. Lakini sio kwamba ni vibaya kualika watu ambao wana uwezo, lakini angalau kwanza tuangalie yule ambaye hawezi kupata kile cha kufuturu. Mtu labda akishapata tende tu msikitini ndio hivyo tena, hajui iftari yake itatoka wapi. Kwa hivyo tuweze kusaidiana, tushirikiane, tufuturishane katika mwezi huu ili utakapoweza kutamatika tuwe tumepata hizo faida nyingi ambazo zipo ndani yake, ya faradhi, ya sunna, ambayo mengine ni ya kuweza kuongezea katika kuipa nguvu ile saumu yetu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Ramadhan karim wa saum makbul.